Mtumishi wa Mungu Joshua Selman alitoa mfano fulani. Naomba niurudie na mimi kwa faida ya wale ambao hawajawahi kuona. Naomba watu watatu hapa. Samahani. Watu watatu, weka tu vitabu vizuri. Usijali. Familia zote tayari ukielewa mfano. Laana zote za familia zinavunjikia hapo. Yaani kabla ya kutoa pepo yoyote, tayari ukielewa mfano kila pepo amekufa tayari. Unabakiza mafanikio. Geukeni kwangu hivi. Niangalie, ehe. Na nyinyi geukea kwangu. Sogea sasa ili muweze kuonekana kwenye kamera vizuri. Sasa huyu ni mimi. Hapa ndo mwanzo wa maisha yangu, au siku nilipoamua kujitia bidii ya kwamba nataka kuacha historia duniani. Nataka kuwa mtu wa tofauti. Sitaki kufa kwenye viwango ambavyo wamekufa navyo wazazi wangu. Sitaki kuishia walipoishia kaka zangu, dada zangu. Iwe ni kwenye ndoa, sitaki kuwa mtu ambaye ana ngumi za kila siku kama dada zangu na kaka zangu wanavyopigana mfano. Iwe ni kwenye biashara, sitaki kuwa mtu ambaye ana hela yake ya kula tu halafu hana hela nyingine yoyote. Sitaki kuwa hapo. Sasa naanza kulipa gharama ya kukua hapa. Nasoma kitabu cha labda vitabu kuhusu uchumi, kanuni 32 za fedha. Sasa huyu tufanye ni fedha, huyu ni fedha. Kanuni 32 za fedha. Kadri ninavyosoma kitabu cha kwanza, cha pili, nitakapokuwa nahesabu vidole ndio kitabu. Nikitaja kitabu unasogea tu. Nikitaja cha pili unasogea tu. Nikitaja cha tatu unasogea tu. Kwa hiyo labda kanuni 32 za fedha. Sogea tu. Kimeisha hicho. Ila mimi sioni rohoni kinachoendelea. Haya, nimesoma kitabu kingine, namna ya kuwekeza fedha, kikaisha na nikakielewa. Sogea tena. Nikasoma kitabu kingine, namna ya kutawala mzunguko wa fedha, kikaisha. Sogea. Nikasoma kitabu kingine, labda makosa wanayofanya wafanyabiashara yanayopelekea wapoteze mitaji. Naona kadri ninavyoongeza maarifa napunguza umbali kati yangu na pesa. Umeelewa sasa? Itafika mahali sitahitaji maombi, pesa itakuwa imeshakuwa rafiki yangu. Kadri unavyokuwa na ujinga kwenye jambo fulani ndio unavyoendelea kuwa mbali na lile jambo. Haya, nasoma kitabu kwa mfano ni ndoa bora, ndoa bora. Ninaendelea kusoma kitabu Wajibu wa Mme katika Familia. Kimeisha. Unasogea tu moja moja, sio nyingi sasa. Haya, nikasoma kingine, mambo ambayo mme anapaswa kuyatenda kwa mke ili kuwa na ndoa yenye furaha. Sogea. Mambo ya msingi ya kuyazingatia ili kuwa na ndoa yenye ufanisi. Unasogea tena. Ndoa ya mfano. Kimeisha. Sijui na nini na nini. Haya, sogea kabisa. Baada ya muda nitaanza kuwa na ndoa yenye furaha, yenye matokeo, kwa sababu mimi na ndoa tumeshapatana. Umepata picha? Haya. Hawa wawili tayari nimeshawapata. Hela zimekuja, ndoa yenye furaha imekuja, malezi ya watoto. Namna ya kulea watoto wenye matokeo labda au watoto bora katika dunia iliyoharibika. Unasogea kidogo. Namna ya kutengeneza mashujaa katika kizazi chao kama mzazi. Labda nikasoma hayo, nimesoma kitabu 6, 8, 10, 20. Haya, tayari kuanzia wakati huo nimeshapata hekima ya kuweza kulea watoto wangu. Kwa hiyo uwezekano wa kufeli kwenye malezi ni mdogo sana. Hadi hapo tuko sawa? Tunaendelea sasa. Labda nataka kuwa mtu mwenye kibali, nayekubalika, nayepokelewa na watu. Nasoma kitabu na How to Win Friends and to Influence Others. Nasogea. Nasoma tena kitabu kingine, mambo yanayosababisha watu wapoteze marafiki. Sogea. Unaona? Haya, nikasoma labda vitabu 10 kuhusu masuala ya mahusiano na kuishi na watu. Tayari hilo eneo nimebobea, nitaweza kuishi na mtu wa namna yoyote. Na kwa sababu nitaweza kuishi naye, automatic nitaweza kupata kila kitu alichonacho kwa urahisi. Kwa sababu mali, pesa, vitu viko kwa watu, haviko mbinguni. Umeona kitu eh? Haya, hapo tayari yale mambo yalikuwa nayatafuta tayari yako kwenye akiba ya maisha yangu. Tunaendelea labda namna ya kuwa na huduma yenye mguso. Mimi si mchungaji? Sogea. Namna sijui ya kujenga na kukuza kanisa la maelfu. Sogea.
Namna ya kutengeneza watumishi wa Mungu bora au kutengeneza wafuasi wenye uwezo. Sogea. Umeona? Kwa kadri ninavyoendelea kula maarifa, huyu bwana mafanikio kwenye huduma anaanza kuwa sehemu ya maisha yangu bila kutoa jasho. Umepata picha? Lakini sasa usije ukasahau, sio tukio la siku moja. Huyu utamuita jina lolote lingine, unasema afya. Haya, afya. Labda afya ya kiungu, sababu saba za Biblia, kwa nini usiwe mgonjwa, kwa kupigwa kwake tumepona, sijui na nini na nini. Haya. Tayari hapa nina hivi vitu, lakini kumbuka kuna wakati vilikuwaga kule, kuna wakati vilikuwa kule. Lakini nilipolipa gharama ya kukaa, kujichimbia, kuviingiza, sasa sio ndoto, ni uhalisia. Na hiki ndio ambacho kimenitokea mimi kwa unyenyekevu wote. Mimi unayeniona hapa ni matokeo ya kuwakusanya wote unaowaona kwenye maisha yangu. Yaani ukisema ana neema, anakwenda kwa kasi, hiyo kasi sio muujiza. Kadri unapopunguza gap la maarifa, unapunguza gap kati yako na kitu katika uhalisia. Kamata hiyo siri, yani ndio kitu cha muhimu sana unapaswa kushika kwenye huu mfano. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo unaweza ukaelewa kadri ambavyo unavyokuwa una maarifa ndio namna unavyoendelea kufarakana na mafanikio. Kadri unavyoairisha, ulikuwa unapaswa kusoma kitabu ukasema nimesoma chapter 2 sijakimaliza. Yaani mimi kwa kweli kumaliza kitabu ni kazi. Nimesoma kidogo chapter 2 nikaweka alama, alafu nikaanza cha pili cha Roho Mtakatifu, nikaendelea cha imani. Yaani ndio namna ambavyo unaendelea kupishana mafanikio hivyo. Hii ndio sababu ambayo inawafanya ninyi mwe mnagairisha gairisha, kwa sababu uelewi umepoteza nini. Kwa sisi tunaojua, siwezi kuacha kitabu kaishia njiani. Yaani nitafanya vyovyote vile. Kwani kwa sababu nikifanikiwa kimaliza, nimekata gap kati yangu na matokeo. Nikiangalia video nikasema ina saa moja maombi matatu, nikaangalia robo saa nikasema acha ni pause niangalie nicheze game, nitaendelea baadaye. Najua kuna kitu nitakipoteza kwa ule muda. Kwa cha kufanya bora nijikaze. Hata kama najisikia kuchoka nitembee tembee hata nje, ninene kwa lugha, niendelee nitembee tembee, alafu nirudi nikae tena. Nioge, alafu nirudi niendelee mpaka iishe. Ila wewe unasema video za masaa mengi bwana zinachosha. Inahitaji moyo. Sasa sinahitaji moyo kwa sababu ni kitu cha maana. Wewe unafikiri kuna kitu cha maana chochote ambacho utakikuta barabarani? Hata asali huwezi ukaipata bila kupambana na nyuki, aidha wakung'ate au watoe. Uongo kweli? Huwezi kupata maziwa na asali bila kuwaua Wanefili, Wahiti na Wayebusi. Lazima upambane na wenyeji wa nchi ile. Uongo kweli? Lazima waue Waanaki, wana wa Anaki. Bila hivyo huwezi kula maziwa wala asali. Kadhalika ndivyo ilivyo kwenye eneo la ukuaji, kwenye matokeo yote ya maisha. Mungu awabariki. Nafikiri.